Wa kihistoria. Kuna miji mingi ya kihistoria, lakini kwa Tanzania bara mji mkubwa wa kihistoria ni Bagamoyo. Lakini pia kwa Tanzania visiwani pia tuna mji mkubwa wa kihistoria ambapo ni Zanzibar. Lakini kwa nini Bagamoyo ni mji wa kihistoria? Bagamoyo ni mji wa kihistoria kwa sababu ulianza kuanzia karne ya 13, ambapo katika karne ya 13 tuna kituo kinaitwa Kaole. Nafahamu watu wengi wa pwani wanafahamu Kaole.
Ndio.
Na baada ya Kaole kukua baadaye ikaja maeneo mengine ambayo yako ndani ya Bagamoyo. Lakini Bagamoyo, wazungu wanasema Bagamoyo was the gateway or gate pass to the interior. Hiyo ilifanyika utafiti na mwandishi anaitwa Richard Burton. Bagamoyo, ukiangalia historia ya biashara ya utumwa na pembe za ndovu kuanzia karne ya 18, biashara yote mwanzoni na mwisho ilikuwa ni sehemu za pwani. Kwa nini pwani? Kwa sababu kipindi kile hapakuwa na magari ya kusafirisha watumwa au bidhaa zozote. Kwa hiyo usafiri ulikuwa ni wa bahari, ambapo watumwa wote walikuwa wanafikia katika sehemu za pwani, wanasafirishwa kwenda Zanzibar, ambapo Zanzibar ndio ilikuwa soko kubwa la utumwa katika Afrika Mashariki. Kwa Tanzania tulikuwa tuna njia kuu tatu za utumwa. Kulikuwa kuna njia ya kaskazini, kuna njia ya kati na njia ya kusini. Kwa njia ya kaskazini ilikuwa inaishia Pangani. Ukiangalia Pangani ni pwani. Kwa njia ya kati ilikuwa inaishia na kuanzia Bagamoyo. Bagamoyo pia ni pwani. Kwa njia ya kusini ilikuwa inaishia Lindi na Mtwara. Kote huko ni pwani, ambapo watumwa wote wale pamoja na bidhaa mbalimbali zilikuwa zinasafirishwa kwenda Zanzibar. Kama nilivyosema awali, Zanzibar ilikuwa soko kubwa la utumwa katika Afrika Mashariki. Sasa Bagamoyo imebaki kama kumbukumbu, na ndio maana inaitwa mji wa kihistoria. Tuna vitu vingi vya kihistoria ambavyo vinaeleza historia ya biashara ya utumwa. Kwa mfano, tuna majengo ya karne ya 18, kuna majengo ya miaka 1860 yako. Kuna visima vya maji vya miaka 1860. Kuna misikiti ya karne ya 13 iko Bagamoyo. Bagamoyo pia kuna
Hivi kwanza hapa sasa hivi tuko karne ya ngapi? Ili nipige hesabu zangu vizuri jamani, kumbusheni.
Jamani.
Hii ni karne ya 21.
Sasa imagine 13.
Du. Karne tunazungumzia.
Yani karne hiyo. Manake hapo ndo utaona ni kwa jinsi gani ni zamani. Sasa kama tuko huku mbali huku tangu 13 mji ule upo. Na labda nikurudishe nyuma kidogo Binangai Nengai. Jamani. Kwanza turudi nyuma tusikimbie sana kwa sababu tunataka tuelewe. Wanasema kwamba ule mji ule kutokana na jina la Bagamoyo ilikuwa ni Bwaga Moyo, kwamba wanatoka huko wanakotoka watumwa, wakifika pale tena ndio kama kituo cha mapumziko kidogo ile Bwaga Moyo. Ni kweli hizi historia ama ni maneno ya watu tu?
Ni huko sahihi, ni kweli. Na huo ulikuwa ni msemo wa wale wapagazi, wanasema wale wafanyabiashara wakubwa kama kina Tip Tip ndio walikuwa ndio wababe kwenye hiyo biashara.
Ndio watu ambao kwamba
Yes.
Huyo mwamba kabisa.
Yeah, huyo ndio mwamba kabisa.
Okay.
Wale watumwa walikuwa wakifika Bagamoyo, walikuwa wanaambiwa bwaga moyo. Lay down the burden of your heart. Yani shusha mzigo uliokulemea, kwa sababu hapakuwa tena na hope au na tumaini la kurudi kule nyumbani ulikotokea.
Oh, I see.
Yes. Sasa baada ya kukomeshwa kwa biashara ya utumwa na pembe za ndovu, kama mna kumbukumbu vizuri tulisoma huko nyuma tulitawaliwa na Wajerumani.
huko nyuma,
Lakini katika utawala wa Kijerumani, Mjerumani alivyokuja Tanganyika, Bagamoyo ndio ilikuwa kama mji mkuu, ikulu ya Mjerumani iko Bagamoyo. Sasa Mjerumani alishindwa kutamka Bwaga Moyo. Kwa ile herufi ile silabi W
Ya W.
Kutana na B.
ikapotea.
Hawana W wale jamaa.
Alafu sasa ikutane na B.
Kwa hiyo ile ilivyopotea ile W ikabaki Bagamoyo, ambapo sasa ndio ikawa ni jina la mji husika. Ndio. Yes.
Kwa hiyo jamani wasikilizaji na watazamaji wetu, kama ulikuwa unafikiri kwamba ni maneno tu, wanasema wahenga walisema, basi unaona historia inajieleza kwamba kweli ilikuwa ni mji wa Bwagamoyo, na Mjerumani kwa asiyekuwa na W akatuwekea pale, na angetuambia Vagamoyo yule.
Sasa ni Bagamoyo. Bagamoyo.
Angeisha kwenye Vagamoyo. Bora akasema Bagamoyo.
Sana. Ana vi mno.
Sawa, umezungumzia kuhusu msikiti na kile kisima, watu wanakwenda pale mara nyingi, anakuambia ukioga katika kile kisima maji yale hayakauki, yana baraka, wengine wanakwenda pale. Nimeshawahi mimi kwenda pale nikaona kuna chomoa chomoa tu vitu, kuna kama vile na udi, kuna imani watu wanafanya, wanaamini kwamba wakienda wanaumwa, wana maradhi, wana kando kando, manuksi.
Kuna imani fulani. Na nuksi bibi, mbona uisemi? Nuksi ndo habari ya mjini.
Maka unasikia mbona mambo yako hayaendi mwenzangu, hebu kaoge kwenu kwanza.
Katoe nuksi Bagamoyo. Nenda Bagamoyo kidogo. Watu visima viko vya enzi na enzi, maji hayakauki bwana.
Hiyo ni mila tu ama ni kuna kweli kutokana na historia?
Asante. Niseme ni kitu ambacho kinatokana na imani.
Okay.
Mtu anaamini au kutoka katika jamii fulani yeye aliyokulia, wanaamini kwamba ukioga labda kwenye maji fulani, kwa sababu ni ya siku nyingi, hayana nuksi, wewe kama una matatizo utakuwa ametoka.
Yanatoka.
Lakini hivi visima sio kwamba viko sehemu moja tu Bagamoyo, viko sehemu nyingi. Hata sisi pale katika makumbusho yetu ya Caravanserai tuna kisima cha maji cha mwaka 1860 kiko pale, kinatoa maji.
We, mpaka leo kinatoa maji.
Na ukijaribu kufikiria, Bagamoyo ni iko karibu na bahari, kwa hiyo unaweza ukawaza kwamba haya maji yatakuwa ni ya chumvi, lakini yale maji ni ya baridi kabisa.
Really? We.
Na watu wanakuja wanaoga, wamepewa maelekezo ya unaweza kunywa, ni maji mazuri masafi kabisa.
Unaweza kunywa?
Mtu amepewa maelekezo kutokana na kile anachoamini yeye kwamba akifanya hichi mambo yake yatamwendea.
Alikotoka.
Mimi na mfano hai, kuna dada alikuja mwaka jana 2022, yeye aliambiwa nenda kaoge.
Kina dada tulieni kwanza jamani, mmeanza kugongana. Nini shida? Ni dada tu huyo mmoja mjue.
Ngoja basi. Dada ndio.
Subiri.
Tulia basi.
Wadada wameanza kugongana.
Namsikiliza.
Aliambiwa nenda kachukue maji uoge. Sasa maelekezo mengine yalikuwa ni siri yake.
Yake mwenyewe. Yeye kwa ni kuoga tu.
Kwa hiyo alivyokuja, alikuja kama mtalii na alilipa kiingilio kama mtalii, lakini yeye issue yake ilikuwa ni kupata yale maji.
Kama kawaida. Alikuwa anaomba kuoga.
Tutaenda tu hata kama ilikuwa ni siri. Tutaenda tutajua huko. Wewe ukifika nuia, sema unachotaka.
Baada ya yeye kuchukua yale maji, akaenda akaoga, lakini pia alikuwa na vifaa vingine vya kubebea maji.
Pale pale. Siku 7 pengine ya kuendelea juu juu.
Alikuwa na dumu la lita 5 yako mawili, akayajaza maji, yeye akaenda. Sasa kama yale maelekezo yake yalifanikiwa au hayakufanikiwa, hiyo ni siri yake. Kwa sababu vitu vingine ni personal sana, huwezi kumuuliza
Tutajaa huko.
Faragha ya mtu.
mtu. Yes, huwezi kumuuliza mtu. Kwa hiyo swala la maji, watu wakuja Bagamoyo kuoga na nini, ni swala la nini unaamini wewe.
Kwa, lakini
Yes.
Kwa hiyo
ruksa sasa kuondoka nayo maji, yani inaruhusiwa?
Maji yako, yeah, kwa sababu ni kitu mtu anaona kama ni tiba kwake. Kwa nini umnyime mtu tiba?
na yakauki.
Lakini ndio usibebe tena madumu ukaende kuuza.
Na hayakauki. Hapana.
Usije na gari basi ndo kanyonya.
Hapana,
Nina maji
Maana
haiwezekani.
kutoka Bagamoyo.
hatushindwi. Maji, maji, maji.
Ninasema nina maji.
Mbingu zitafunguka, nina maji ya Bagamoyo hapa.
Wenye nuksi. Kukataliwa na mpenzi. Mama anazungumza.
Anazungumza Bilea hapa naam.
Nini kuhusu hayo maji? Mimi naogopa.
Ulikuwa unazungumza bibi.
Nimesema hiyo ni imani. Kama huna imani, sidhani kama yatakusaidia.
Imani yako.
Ni imani.
Wanasema imani yako ndio itakayo kuponya.
Yes.
Ndio.
Haya. Kazi ipo.
Kuanzia kesho jamani, msije mkashangaa vigarigari huko jamani, maeneo ya Bagamoyo watu wakaoge.
Aliyekataliwa na mpenzi.
Jamani, huu mwaka wangapi sijaonwa?
Taita ni utalii wa
Ono.
Kwa hiyo tukumbushane nini kisima hicho kipo wapi?
kiimani.
Tukumbushane, kuna mwingine amejiunga saizi.
Visima viko maeneo mengi ya Bagamoyo, kuna visima, lakini hichi nachokizungumzia kiko makumbusho ya Caravanserai ambapo
Naomba Bi Nengai uelekezee, unaona maiki yangu nilivyoishika hapa?
Kwenye mdomo.
Ili usikike vizuri, asante.
Okay, sawa. Kisima hicho kipo katika makumbusho ya Caravanserai na ni kisima ambacho kina maji ya baridi kabisa, yanafaa kunywa na yanafaa pia kwa matumizi mengine, lakini pia ni eneo la kisima lililopo ni ndani, kimehifadhiwa na maji yale ni mazuri na yanafaa kwa sana sana kwa utalii wa kiimani, wanaoamini kwao yanafaa kutokana na maelekezo yao watakaokuwa wamepata binafsi.
Kuna ile Kaole, kisima kiko Kaole kwenye msikiti.
Ya, kuna kisima, visima kama nilivyosema awali, visima vipo vingi.
Viko vingi. Okay.
Lakini pia katika Kaole kuna kisima pia ambacho kipo karibu na msikiti. Kuna misikiti ya zamani kule, kwa hiyo kuna visima pia. Na yale maji pia kule Kaole wanatumia kama wanaenda kuswali kule kwenye misikiti, wanatawadhia then wanaenda kuswali. Yes.
Yanatoka kama chemchemu ama ni yamekaa tu yametulia hapo hapo?
No, maji yanatoka kama chemchemu, hata kiangazi huwezi kukuta kama pamekauka, hakuna maji kabisa.
Okay.
Hakuna kisima ambacho utakuta kimekauka maji. Yale maji yako muda wote toka miaka hiyo ya miaka 1800 mpaka leo.
Toka miaka hiyo makarne hayo. Twendeni Bagamoyo jamani.
Twendeni Bagamoyo. Vipi kuhusiana na ule mbuyu ambao nasikia kuna mbuyu ule.
Mbuyu tena dada.
Sasa nimekuambia siku hizi nachanganya ndoto na maisha ya kawaida. Sasa iko nimeota. Ngoja nipewe majibu.
Salma mbuyu.
Ule mbuyu upo?
Mbuyu pia upo Kaole, na kama naendelea kusisitiza kwa vile unavyoamini wewe,